Wewe ni nani asubuhi asubuhi chumbani kwangu? Bebi, sasa naona kama unajizima data kwa sababu jana umeniacha mwenyewe hapa nyumbani kwako. Hivi wewe umevurugwa nini? Mimi na pesa zangu siwezi kutoka na mwanaume mwenye kitambi kama mtungi wa gesi. Toba, huo mtungi wa gesi umeanza lini binti? Wakati wewe mwenyewe umeniambia unanipenda, umeniambia unakipenda kitambi changu na huu para wangu unaupenda, ukanileta hapa nyumbani kwako. We babu, sitaki stori nyingi. Basi jana nitakuwa nimekosea kuchagua. Pita hivi. Bebi, mbona unanifanyia hivyo? Jana umeniahidi mambo mengi sana we mwanamke. We babu, kuwa mwelewa, mimi siwezi kutoka na mwanaume mwenye kitambi. Jana zile zilikuwa ni pombe tu. Toa upala wako hapa kama mgongo wa mamba. Huyu mwanaume sijui ana tabia gani. Kanioa jana tu, tayari saizi kanichoka, anaanza kulala nje ya ndoa. Haiwezekani, kutakuwa na kidudu mtu kinaniibia mume wangu. Nikimjua huyo atakiona cha mtema kuni. Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani mwanaume atoke hapa toka jana hajarudi hapa nyumbani tena alale huko huko kwa mchepuko. Hilo haliwezekani hata siku moja. Lazima nipambane. Vipi bebi, habari za hapa nyumbani? Wewe usiniambie habari za hapa nyumbani, nataka unambie umelala wapi jana. Bebi, kuna tatizo lilitokea huko njiani, nikashindwa kurudi hapa nyumbani, nimelala kwa rafiki yangu. Umelala kwa rafiki yako kwio? Kwanza unanukia kabisa perfume ya kike, unaonekana umelala na mchepuko wewe. Naomba unambie umelala wapi kabla sijapandisha mashetani yangu. Wewe usipinde mgongo hapa kama unacheza sebene. Naomba unambie umelala wapi, na tena tuongozane mguu wangu mguu wako mpaka ulipolala, ili nikamuonyeshe cha mtema kuni huyo mwanamke anayeniibia mume wangu. Nimelala hapo mtaa wa pili, mke wangu, si mbali hapo tu. He, tulia nimfungie kibwebwe, ataenda kunitambua huyo mwanamke. Yule babu amenichanganya sana ubongo asubuhi asubuhi. Mimi sio wa kutoka na libabu kama lile, ila sio mbaya, zile zilikuwa ni pombe tu. Leo ngoja niende zangu kidimbwi nikaluke majoka, nikatafute na kaka mzuri mzuri ambaye anaweza akanifurahisha. Yaani sasa hivi mimi Zuwena sina weekend, ni mwendo wa kuluka majoka tu toka Jumamosi mpaka Jumamosi ijayo. Wewe unanishangaa nini na wanja wako huo mweusi wa bei rahisi? Zuwena wifi yangu, ni wiki sasa inapita, hujaenda kumwangalia mama kule na hujui sasa hivi anaendeleaje. Hivi we Sabra, unajua mimi nina mambo mangapi ambayo natakiwa niyafanye kwa sasa? Nina mambo mengi ya kufanya. Sasa mimi nitajigawaje? Niende nikamwangalie bi mkubwa, alafu tena niende nikafanye mambo yangu, sijui huko kwenye makampuni. Wewe hujui kwamba zile mali zote nimeachiwa mimi na kakako, na tena mimi ndo natakiwa nizisimamie. Sasa mimi nawezaje kwenda huko kwa mama halafu niache kazi kweli? Zuwena, kwenda kumwangalia mama hata haichukui masaa 2 wala matatu, ni swala la dakika 2 tu. Unaenda kumwangalia mama anaendeleaje, na pia unaenda kuendelea na kazi zako. Sabra, tayari naona unanipangia maisha ya kuishi hapa ndani. Naomba usinipangie, mimi mwenyewe nitapanga muda wa kwenda kumwangalia, ila sio wewe kunipelekesha, sawa? Asiwe jamaa, yule shemeji yako naomba umwambie kabisa, mchezo wa kulewa nyang'anyang'a alafu anapita hapa usiku, tutakuja kumfanya kitu kibaya hapa kijiweni. Sisi hatuna mchezo. Saa mimi nitamwambia nini? Maana yule shemeji yangu mimi hataki kunisikiliza. Toka kaka afariki pale ndani hataki kutusikiliza sie. Alikuwa na swali yule, swala tano. Saizi kaacha kuswali, hataki kabisa. Tena hataki kunisikiliza mie. Sasa mie nitamwambia nini? Mie namuacha. Tena yule kweli alikuwa na swali swala tano yule. Alikuwa anapitaga hapa kila siku anaenda msikitini. Sasa imekuwaje awe vile? Ndugu yangu, pesa ile. Waswahili wasema pesa sabuni ya roho. Yule alikuwa mtu mzuri, alikuwa na swali swala tano. Tena yule mie ndo kantoa kwenye giza yule. Mie nilikuwa na kunywa pombe, akanirudisha kwenye mstari wa dini. Lakini cha kushangaza, baada ya kupewa urithi amebadilika. Zuwena wa jana si wa leo. He, kumbe mali za ulisi alipewa yeye zote.
Lakini mimi nakukumbusha tu, nenda kamwambie ule mchezo wa kulewa nyang'anyang'a na kupita hapa usiku, wauni tayari washampangia dili, watakuja kumfanya kitu kibaya. Sawa, mie nitaenda kumwambia tena, nitaenda kumpa ujumbe huu leo leo. Akinisikiliza sawa, lakini asiponisikiliza, Waswahili wanasema asiyesikia la mkuu atavunjika guu. We James, mbona unaonekana una mawazo sana? Tatizo ni nini? Yaani toka jana nilivyokuambia kwamba Sabra saizi kawa ombaomba, umekuwa na mawazo kupitiliza au bado unamwaza Sabra? Ah baby, no, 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 mi siwezi kumwaza Sabra kwa sasa hivi. Mimi nakupenda wewe tu peke yako. Sabra wa nini tena kichwani mwangu? Muongo wewe, unamwaza Sabra. Kama humwazi Sabra, basi unawaza lile danga ambao ulikutana nao kule baa, liokuambia sijui litakupa pesa. Sitaki, achana nao wale wanawake. Mimi nikija kugundua unanichiti, nitakufanya kitu kibaya James. Sitaki unichiti hata siku moja. Mwaija, mbona unakuwa hivyo? Una wivu wa design gani we mwanamke? Muda wote nipo na wewe, alafu bado tu una wasiwasi na mimi. Kwa nini? Mimi nimekwambia siwazi mwanamke wowote humu kichwani mwangu zaidi ya wewe. Wewe jishaue tu, ila mimi nishakwambia kwamba siku nikikukamata na kuja kukufanya kitu kibaya James. Zuwena amekuwa simba pale ndani, hakuna mtu anayemsikiliza, kila mtu anamuona panya tu. Hakika pesa humbadilisha mtu. Anyway, ila sio mbaya, ngoja tuzidi kumwombea tu, ipo siku atabadilika, atamrudia Mungu wake. Yaani leo kwanza nimependeza, halafu nimevaa kimitego mitego, yaani wataenda kunikoma huko, lazima niende nikawawashie moto. Jamani, mimi nawapa angalizo tu, naomba mfiche mabwana zenu. Leo naenda kuwasha moto mitaa ya Kidimbwi. Yaani leo naenda kumtoa mtu kizazi, ndio aamini kwamba mume wa mtu ni sumu. Haiwezekani we mwanaume umenioa juzi tu, tayari leo umeanza kuibiwa. Unaibiwa wewe. Ngoja sasa nikamuonesha cha mtema kuni. Usiende kumpiga mke wangu, nenda kamwambie tu, kamkanye kwamba mimi ni sumu, asinizoee. Wewe nyamaza tena, ujitulize, kaa kwa kutulia kabisa, nisije nikakukanyaga kwenye kitambi chako hiko. Najua mimi mwenyewe niende nikamfanye nini, wewe hayakuhusu, utaenda kukaa pembeni. Tena siku ya leo inaonekana safi, haina mbambamba. He, yule sibabu wa jana amefuata nini tena hapa na kitambi chake? Mke wangu, mtu mwenyewe ndio yule pale. Subiri sasa nikamwonyeshe cha moto.